Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adam Hussein, lakini tunatazama siasa za ulimwengu. Uhusiano maalum wa Marekani na Israeli unazidi kudhoofisha ushawishi wa Washington katika eneo zima la Mashariki ya Kati, na hivyo kuna baadhi ya mataifa kama vile Iran inazidi kuwa na ushawishi kwa nchi za Kiarabu. Uhusiano uliopo wa muda mrefu na maalum kati ya Marekani na Israel, hasa katika kipindi hiki cha utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump, unatengeneza hisia hasi kwa nchi za Mashariki ya Kati, na kwamba mataifa hayo sasa yanakaa na kuona ni jinsi gani ya kuweza kupambana na Israel. Ikumbukwe kutokana na uhusiano huu maalum ni kwamba kupambana na Israel ni sawa na kupambana na Marekani, kutokana na namna nchi hizi zilivyokuwa na uhusiano wa muda mrefu na wa kihistoria ambao hauyumbishwi na yeyote. Licha ya Marekani kutengeneza uhusiano na mataifa mengine katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, lakini mataifa mengi yamekuwa na wasiwasi na kwamba sasa Iran inatengeneza uhusiano na nchi hizo za Mashariki ya Kati, zikieleza namna ambavyo Marekani inaweza ikairuhusu Israel kufanya mashambulizi kwa taifa lolote kama ambavyo inafanya kwa mataifa ya Kiarabu. Mahusiano kati ya Marekani na Israel ni maalum ambayo yanadhuru ushawishi wa Washington katika eneo la Mashariki ya Kati na nje ya Mashariki ya Kati. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya kigeni wa Uturuki Hakan Fidan, ambaye alizungumza katika mahojiano na televisheni ya Al Jazeera. Kama unavyojua, nchi zote za Ghuba, Uturuki na rais wetu Recep Tayyip Erdogan wana uhusiano maalum na Marekani. Lakini kwa mfumo wa kisiasa wa Marekani, uhusiano na Israel ni wa kipekee zaidi. Kwa bahati mbaya, uhusiano huu umewekwa juu ya ushirikiano na nchi nyingine katika kanda, na bila shaka hali hii inakuwa gharama kwa Marekani kwa suala la msimamo wake na marafiki, na ni vigumu kwa Marekani kuacha eneo letu hili, Fidan alibainisha. Hata hivyo, ameongeza kwamba kitendo cha Marekani kuunga mkono mauaji ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza ndicho ambacho kinawafanya Waarabu pamoja na mataifa yote ya Mashariki ya Kati kuwa na wasiwasi dhidi ya utawala wa sasa wa Rais Donald Trump juu ya namna ambavyo ameipa kipaumbele Israel na kuyaona mataifa mengine yasiyokuwa ya maana, lakini pia kutengeneza mazingira ya vurugu, lakini pia na kutoelewana miongoni mwa mataifa katika Mashariki ya Kati, anasema Hakan Fidan. Hakan anasema kwamba kulingana na Rais Recep Tayyip Erdogan, uongozi wa Uturuki hujadili suala hili na Wamarekani katika kila fursa na kusisitiza kwamba jinai za Israel dhidi ya ubinadamu, vifo vya raia na sera yake ya kujitanua ina athari kubwa sio tu kwa eneo hilo bali pia kwa usalama wa kimataifa. Anaeleza zaidi Hakan Fidan, waziri wa mambo ya kigeni wa Uturuki. Amesema zaidi kwamba mfumo wa kimataifa unaongozwa na Marekani uko karibu kuporomoka, jambo ambalo tunawaambia, lakini mfumo wao wa kisiasa wa Marekani bila shaka una matatizo yake ya ndani. Hili pia lazima likubaliwe, waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Uturuki alieleza zaidi. Hata hivyo, ametahadharisha kuwa kitendo cha Israel kutangaza hadharani kutaka kuyateka maeneo ya mataifa mengine ambayo ni pamoja na Misri, lakini pia maeneo ya Syria, kadhalika Jordan na hata Saudi Arabia kutatengeneza uhusiano hasi wa mataifa hayo na Marekani. Lakini wakati huu mataifa hayo siku ya leo Jumatatu yapo katika mkutano ambapo wanakutana kati ya mataifa hayo ya Kiarabu na yale ya Kiislamu kujadili ni jinsi gani ya kuweza kukabiliana na kile kinachofanywa na Israel katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.